Kwa Mheshimiwa Waziri tunaomba kwa unyenyekevu sana kwamba sasa linahitaji nguvu yenu nyinyi kama serikali kuliingilia kati hili jambo, kwa sababu tunaona kabisa kuna namna ambavyo mtu anatafutiwa ushindi, kuna namna mtu anatafutiwa ubingwa, sio sawa.
Unyenyekevu. Ha. Kuna mtu?
Hebu liingilieni kati. Kama tumekuwa tukipinga na tukisema sana kuhusu vitendo vya rushwa kwenye engo hii, nendeni mkalifanyie uchunguzi sana. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, ingilieni kati, kwa sababu tayari wale waliopewa mamlaka tayari ndio wamechagua wao kwamba ni mtoto mmoja wanampendelea.
Kuna mtoto anapendelewa kwani?
Kwangu mimi ninasubutu kusema TFF na bodi ya ligi ni sawa na baba aliyeitelekeza familia.
Kwa maana gani hiyo?
Baba aliyeitelekeza familia ana watoto wengi, alafu anatoka anakwenda mtaani, anakutana na familia nyingine, anakutana na mwanamke mwingine, anaanzisha familia nyingine. Sasa mwanamke yule ana mtoto, basi baba yetu sisi mapenzi yote kayahamishia kwa yule mtoto. Kwa hiyo familia nyingine huku kaitenga. Kwa hiyo sisi wengine tuliobaki huku tumebaki kama yatima. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba TFF sasa hivi wameamua kumbeba Simba mgongoni pamoja na bodi ya ligi, ndo wanatembea naye mwanzo mwisho.
Tafsiri yake. Bwana Simba anabebwa tena.
Ndio sasa nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia mwamuzi Kefa Kayombo ana matukio mengi sana ambayo ameyafanya sio mazuri.
Sawa.
Umeelewa? Ambayo amekuwa anawabeba Simba. Kuna mchezo dhidi ya JKT, dakika za mwisho aliwapatia ushindi Simba kwa kuwapa penalti ambayo ilileta gumzo sana. Kefa Kayombo alifanya tena dhuluma pale Tabora, Elie Mpanzu kwamba akafunika penalti, kitu ambacho kilikuwa sio kweli. Kila mtu alilani kitendo kile. Kefa Kayombo huyo huyo anakuja kupangwa tena mchezo wa Simba na Mashujaa.
Sawa.
Aliyoyafanya anayajua yeye, ni udhalili.
Anajua mwenyewe.
Kefa Kayombo huyo huyo alichezesha mchezo wa Simba dhidi ya Coast. Hapo hapo alichokifanya Mungu ndo anajua.
Anajua mwenyewe.
Coast anakwenda kufunga goli, refari akamaliza mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo tumekuja kushuhudia madudu mengine hayo, lakini tafsiri yake ni kwamba hawa waamuzi wamepangwa kwa lengo la kuisaidia Simba.
Hiyo tafsiri yake ni nini? Matukio yote.
Yaani wamepangwa kwa lengo la kuisaidia Simba, na kuna mechi inachezwa Simba dhidi ya JKT kesho.
Waamuzi. Kesho.
Hii mechi nimesikitika sana na kuona huu mpango unaendelea, ni mpango mkakati.
Kivipi hiyo?
Waamuzi ambao wamepangwa kuchezesha mechi ya Simba na JKT ndio yule yule mwamuzi ambaye Watanzania wengi walikuwa wanajua kwamba kafungiwa. Kumbe TFF na bodi ya ligi hawajamfungia.
Yupi?
Bado yupo Uswahilini anaendelea kula bata.
Kuna mitatu.
Ehe, huyu bwana huyu anaitwa Jafet Smart. Huyu bwana ni miongoni mwa marefali ambao waliichafua nchi yetu kwa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Mchezo wa Simba dhidi ya Namungo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa maajabu sana. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unawapalia Simba mgumu sana.
Sawa.
Lakini man of the match aligeuka kuwa yeye Jafet Smart. Huyu ndo aliyekuwa man of the match kwa sababu kwanza alitoa kadi nyekundu ambayo Watanzania wengi na wapenda soka Tanzania walishtushwa sana. Mimi napigiwa simu na mwamba mmoja kutoka South Africa. Anasema nimeona kitendo cha refari kutoa kadi nyekundu. Yeye kadi nyekundu huko Tanzania wanasemaje? Yaani inahusiana nini? Nikaombele kadi nyekundu ni kadi ambayo hata wote sisi tumestaajabu kwamba nini kilifanyika mpaka akatoa kadi ile. Na tulipaza sauti sana kwa haya mabovu yanayozungumzwa. Lakini baadaye tulikuja kuona nini kilichoendelea. Bodi ya ligi waliifuta ile kadi nyekundu.
Walifuta.
Ukifuta kadi nyekundu maana yake nini?
Makosa.
Kwamba refari hakuwa sahihi kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kuna madudu mengi aliyafanya, na ikiwa ni kutoa zile penalti zote tatu. Kama amefanya madudu yale, nini unatakiwa ufanye? Refari kama huyu anatakiwa adhibiwe, afungiwe. Yes. Turudi nyuma kidogo. Tunapataje waamuzi waliokuwa bora?
Unapataje?
Lazima tusimame kwa kuwa na sheria kali dhidi ya waamuzi ili waweze kujitafakari, wafanye kazi yao. Na wasiwasi, mambo mawili. Wanafanya hivi kwa kununuliwa na watu kwa interest zao, au kipato wanachokipata kwa kazi yao ya urefali ni kidogo, hakiwatoshi mpaka wanaamua kufanya hivi.
Itakuwa ndio inachangia.
Sasa tunatakiwa tuokoe mpira wetu. Kwa nini? Nakumbuka kipindi cha nyuma mwamuzi alikuwa akikosea anafungiwa, na akifungiwa anajitafakari.
Mapema.
Alifungiwa refari tuliokuwa naye bora katika ardhi ya Tanzania ni Arajiga. Arajiga aliwahi kufungiwa Baada ya kuwa amekuwa hana mchezo mzuri, ana madudu mengi.
Sawa. Sawa.
Arajiga alifungiwa takriban msimu mzima, hakuonekana uwanjani.
Ndio.
Lakini alivyorudi Arajiga, alirudi Arajiga ambaye ni mtu wa tofauti sana.
Kaskazi.
Kazi kazi, Arajiga akawa amenyoka, ikampelekea Arajiga mpaka kufikia hatua ya kupata nafasi ya kuwa refari bora miongoni mwa marefari bora ambao wanachezesha katika ligi za CAF. Sasa kwa hali kama hii tuna wakina Kefa Kayombo, tuna kina Jafet Smart, wale ambao wanatumika kuharibu ligi yetu. Unategemea marefari kama hao watakwenda wataitwa CAF?
Mbona si pesa?
Huwezi kumuita refari kama huyu anachezesha utumbo, unamuita wa nini?
Utumbo.
Alafu bado tena wale wale. Alafu kwa nini mechi za Simba wanawatumia sana wanawake? Tena wanawake wale ambao wanakwenda kusababisha matukio yale yale ya kuipa Simba alama tatu. Kwa hiyo tuko kwenye hasara kubwa sana. Kama lengo letu ni kufanya mpira uendelee, kwa staili hii hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri kwa heshima kubwa sana kwamba wale wanaotuongoza mpira wetu wameshindwa kusimamia haki za watoto wote. Sasa hivi wamebezi kwa mtoto mmoja, ndo anaonekana bora na ndo anasimamia ili apate kile anachokipata. Kwa hiyo tunaomba waingilie kati ili wawaseme, wahakikishe kwamba ligi iishi salama. Lakini tunakoelekea sio kuzuri. Hii ni moja kati ya nchi ambazo zina amani. Ni moja kati ya watu ambao tuna amani sana.
Sawa.
Hey, tunaongozwa vyema na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumenyoka. Tuko chini ya viongozi wetu.
Sawa.
Serikali yetu ikisema, vyombo vya ulinzi na usalama vikisema, sisi tuko chini tunafuata kwa lengo la kudumisha amani.
Sawa.
Kumbuka mpira ni mchezo wa hisia sana.
Kweli kabisa.
Ipo siku utamuona mtu anatoka jukwaani kule, anashuka chini, anaenda kupita na refari yule. Napita naye kama upepo, shua.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu refari ameingia na matokeo yake mfukoni. Tunaona nchi za watu.
Sawa sawa.
Watu wanatoka jukwaani kule wanashuka viwanjani, wanapita na refa, unatokea ugomvi mkubwa. Kwa sababu wale wote unaowaona jukwaani wale sio wote kwamba wana msimamo mmoja.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine roho zao ngumu kwamba liwalo na liwe. Anakuja anapita na wewe, umeshapoteza maisha yako, umeshapoteza kila kitu. Kwa sababu gani? Nenda kachezeshe haki. Hasa wanaotusimamia haki wako wapi? Wanaosimamia haki ndo wale wale ambao wanakuwa wanatuharibia. Hivi wewe kwa akili ya kawaida, hivi huyu ni kiongozi anayetusimamia katika mpira wetu wa Tanzania, anashindwa kukusimamia wewe?
Ndio.
Kwa mfano Dar es Salaam Young Africans walipeleka malalamiko bodi ya ligi pamoja na TFF dhidi ya mchezo namba 184 wa Simba kwamba huu mchezo kwa kile kilichokuwa kinaendelea.
Aha. Inaendelea ile eh.
Hasa ile ni shauri ambalo umelipeleka pale TFF na bodi ya ligi.
Sawa.
Kitu ambacho walitakiwa kukifanya wao ni kuwaita Dar es Salaam Young Africans, kukaa nao chini na kuweza kuzungumza na kuona kwamba ni kama kesi. Yaani ni kesi ambayo inazungumzika, malalamiko yenu ni 1 2 3. Hukumu yake wahukumu kwamba Yanga tumebaini kwamba nyinyi katika hili mna makosa 1 2 3. Kwa hiyo mna makosa, mechi mtacheza.
Eh.
Kwa hiyo mna saini, mnawapa nakala ya kesi, nakala ya hukumu.
Sawa.
Dar es Salaam Young Africans, nakala yenu ya hukumu hiyo hapo. Tumehukumu kwamba mtacheza na madai yenu ya alama ya pointi 3 hakuna hapa. Kisha baada ya hapo Yanga wanaondoka, wanakwenda kuangalia kama hii kitu tumeridhika nayo matokeo haya, basi sawa tukacheza. Kama hatujaridhika nayo, kuna mahakama kuu ya usuluhishi, pia kuna ndo mahakama ya wanasema ya rufaa. Ni mahakama ya rufaa kasi. Yanga wanakwenda kule kwa ajili ya kutafuta tena suluhisho la uhitaji wao wa zile alama 3 kwa mtu ambaye hakufika uwanjani.